Ambia jirani yako habari njema ni hii.
Habari njema ni hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi yale ulitenda zamani, Yesu alikujua kabla hujajijua, kabla hujajielewa.
Yes. Amen.
Na siku moja Yesu katika Yohana 1 akakutana na kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Nathanieli, aliyeuliza jambo hili: je, kuna kitu chema kinaweza toka Nazareti?
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wameuliza kuna kitu chema kinaweza toka ndani ya huyu msichana wa mama fulani?
Amen. Yes. Hey.
Lakini waambie habari njema ni hii.
Yes.
Haijalishi udogo wa mji, haijalishi vile watu wanakuona, lakini Yesu akikuangalia anaona jambo jema linaweza toka ndani yako na likasaidia watu na likarejesha watu.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes.
Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, Yesu analetanga habari njema.
Amen. Amen. Amen.
Alipokuta Bartimayo yule aliyekuwa kipofu, hey, watu wakamwambia, Bartimayo, unapiga kelele sana. Bartimayo, tunakujua wewe ni kipofu. Vipofu wataongeaje kwa wale watu wanaona?
Yes.
Tunajua wewe una udhaifu, utaongeaje na udhaifu wako?
Yes. Yes.
Lakini Bartimayo hakunyamaza, akapaza sauti yake na kelele, akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, ninajua wengine wamenivunja moyo, ninajua wengine wamekatisha tamaa, lakini Yesu mwana wa Daudi unihurumie, maana huruma za wanadamu, wamenipa fedha haijatosha, wamenipa mawaidha haijatosha.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes.
Yesu mwana wa Mungu nihurumie mimi, maana mimi ni kipofu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako Yesu ana habari njema.
Yesu ana habari.
Mwambie Yesu ana habari njema.
Yesu ana habari njema.
Alipoingia kwa Lazaro aliyekuwa amekufa, aliyekuwa ananuka, hata dada zake wakamwambia Yesu, usikaribie kwa kaburi, imepita siku 4 amekaa pale ananuka, ukifungua Yesu hautaamini.
Yes. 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 Yes.
Yesu akasema mimi sijali na vile anavyonuka, lakini nina habari njema ya kwamba Lazaro sio kufa amekufa, bali ni kulala na ataamka.
Yes. Yes. Yes.
Ndio jina la Yesu litukuzwe.
Yes. Amen.
Ambia jirani yako Yesu ana habari njema.
Yesu ana habari njema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokutana na mama aliyevuja damu miaka 12, Biblia inaniambia ya kwamba mama akasema nina aibu ndio, lakini nitang'ang'ania kwa Yesu.
Yes. Yes.
Aibu yangu hataiona, sheria yake haitanikatisha tamaa.
Yes. Mm.
Nitaguza upinde wa vazi lake nami nitapata kupona.
Amen. Yes.
Haleluya! Yesu ana habari njema ya kwamba amezaliwa ili apate kukomboa kutokana na minyororo ya giza, kutokana na minyororo ya shetani.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Nasikia nikwambie, Yesu aliponena katika Luka 4 alisema hivi ya kwamba Roho wa Bwana amenimwagilia mafuta ili nikaweze kutangazia masikini habari njema, waliofungwa uhuru wao, walio gerezani watoke gerezani, na niwatangazie mwaka wa Bwana.
Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwaka wa Bwana.
Yes.
Ambia jirani yako kuna mwaka wa Bwana.
Kuna mwaka wa Bwana.
Mwambie kuna mwaka wa Bwana.
Kuna mwaka wa Bwana.
Umeishi miaka peke yako, lakini kuna mwaka wa Bwana unaoleta habari njema.
Yes. Amen.
Miaka mingi niliteseka, lakini huu ni mwaka wa Bwana.
Amen.
Miaka mingi niliumia, lakini Yesu wakati amezalika ndani ya moyo wangu, ninaanza miaka yangu katika Bwana.
Yes. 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 Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ana habari njema.
Yes.
Yesu ana habari njema.
Amen.
Sijui umekatishwa tamaa na wangapi, sijui ulitukanwa na wangapi, sijui ulilia machozi kwa sababu ya wangapi, lakini nataka nikwambie, baada ya unyamavu mkubwa Mungu huongea.
Yes. Yes.
Baada ya unyamavu mkubwa Yesu huongea.
Amen.
Hata kama humuoni, anafanya kazi katika siri, anafanya mipango katika siri.
Amen. Yes. Amen.
Kama wakati wa Esther, Yesu alifanya kazi ndani ya siri.
Amen. Yes. Yes.
Yesu alifanya kazi, lakini mwisho maadui wa Wayahudi wakamuona Mungu aliyefanya kazi sirini akijitokeza.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Walipoweka minara ya kusulubisha Mordekai, Yesu alikuwa anafanya kazi sirini, na ndiposa ikageuzwa meza.
Yes. Amen. Yes.
Hey, Hamani akanyongwa, Mordekai akafanyika mfalme.
Amen. Yes.
Yesu anafanya kazi. Baada ya unyamavu mkubwa, ninaomba Mungu aongee juu ya maisha yako.
Amen. Yes.
Baada ya unyamavu mkubwa, naomba Mungu anene juu ya ndoa yako.
Amen. Amen. Yes.
Baada ya unyamavu mkubwa, ninaona Bwana wa mabwana ananena juu ya mji wa Mashuru.
Yes. Amen.
Watu Ona ya kwamba Mungu amenyamaza, lakini baada ya unyamavu, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, ananena jambo leo, anageuza meza leo, anabadilisha hali leo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Yes.
Hii Christmas isipite kabla Mungu hajanena, kabla Mungu hajaongea juu ya maisha yako.
Amen. Yes. Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus, Son of the living God, He is powerful.
Amen. Yes. Amen. Amen.
I love my God.
Amen.
I love my God.
Amen.
Baada ya unyamavu mkubwa, Bwana huongea, Bwana hunena, Bwana huzungumza, Bwana hutangaza ya kwamba huu ndio mwaka wa kuinuliwa kwa watu wa Mungu, huu ndio mwaka wa kubarikiwa kwa watu wa Mungu.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Yes.
Ninapenda tusongee hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninapenda tusongee, tutengeneze madhabahu hapa, ndio baadaye tuimbe huo wimbo na Mungu atatubariki.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I don't know why God has spoken, lakini amesema baada ya unyamavu mkubwa nitanena na maisha ya mtu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba tu tukuje pande hii, wapendwa wazee wa baraka, kujeni tu marafiki zangu, kujeni tu na usiogope, njoo tu upande huu tuombe. Yawezekana hii Christmas ya leo ndio itageuza maisha yako.
Amen.
Usingojee mbingu inyamaze na umeketi.
Amen.
Daudi siku moja akaambia Mungu, Bwana wa majeshi, kwa nini umenyamaza? Kwa sababu alikuwa amefinyiliwa na maadui.
Yes.
Daudi aliona ni kana kwamba Bwana amenyamaza, lakini kumbe Bwana alikuwa kazini, kumbe Bwana alikuwa enzini.
Yes. Amen. Amen.
Oh my God, kumbe unaweza finyiliwa uone ya kwamba Mungu amenyamaza.
Amen.
Akasema, Bwana inuka, kwa nini umeketi?
Amen.
Simama, maana ukisimama maadui watatawanyika.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Siku ya leo nataka tuombe just a simple prayer. Prayer, tumwambie Bwana, naomba Mungu uongee juu ya maisha yangu.
Amen.
Inua tu mikono yako mwambie Bwana, naomba uzungumze juu ya maisha yangu. Zungumza juu ya hii hali yangu nimepitia. Zungumza, maana ninaona kama umenyamaza. Bwana, zungumza na hii hali. Ulipofungua kinywa chako baada ya miaka 400, ulileta habari njema kwa maskini, ulileta habari njema kwa wafungwa, ulileta habari njema kwa waliokuwa magerezani, waliokaa katika miaka ya mateso. Ukatangaza mwaka wako Jehova. Mwaka wako hauna mateso, mwaka wako hauna majuto, mwaka wako hauna kilio. Katika jina la Yesu Kristo, tunahitaji Bwana kukaa katika mwaka wako Jehova. Tusikae miaka yetu ya taabu, maana neno lako linaniambia siku za mwanadamu ni chache na zimejaa taabu na zimejaa matatizo, lakini tumegundua kumbe ni mwanadamu aliye nje yako, kumbe ni mwanadamu ambaye amekosa kukutii, ambaye hajanyenyekea. Leo Bwana zungumza, zungumza Bwana, zungumza na hali yangu, zungumza neno juu ya familia yangu, zungumza neno juu ya Mashuru Bwana. Baada ya unyamavu Bwana, wanadamu wakaona ni kama umewasahau. Bwana, zungumza neno siku ya leo. Ni siku ya Krismasi ambayo ulipenda mwanadamu. Baba, ninaomba leo upendo wako udhihirike juu ya kila mmoja wetu. Kuna wale wamekataliwa na wanadamu, Bwana wa majeshi, ninaomba leo uwapende na uwakaribishe kwako. Kuna wale wamedharauliwa juu ya hali zao. Hey my God, I pray that my Father, you embrace them with your love, King of all the glory, in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Bwana, tunasema ni wewe Mtakatifu, tunasema ni wewe mwenye nguvu, tunasema ni wewe mwenye mamlaka, tunasema ni wewe Baba uliyetusaidia.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Tulikuwa Bwana katika Disemba ya 2021 na Bwana umefanya tuone this December 25th.
Ndio Yesu.
Bwana haujatuachilia.
Ndio Bwana.
Wengine walikata tamaa wakajiua, lakini Bwana umetupa neema.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Wengine walikata tamaa ya maisha haya, hawapo tena pamoja nasi.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Tumekupa nini Bwana?
Oh Yesu.
Ndio tunarudi kwako Mfalme 25th ya leo Jehova, tukisema ni asante kwa wema wako na fadhili zako Jehova, Jehova, Jehova.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu.
Asante kwa kutupa nafasi pia kwa mara ya kwanza Christmas.
Asante Bwana.
Ya kwanza kuwepo kijiweni na ibada, kukuinulia ibada hapa Mashuru.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Baba, tunasema ni asante, maana wewe ni mwema, ni mwaminifu.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Na Baba, maana ni ibada ya kwanza, zungumza neno juu ya watumishi wako, zungumza neno juu ya wana wako Baba, zungumza neno juu ya wana wako.
Ndiyo Yesu. Zungumza Yesu. Zungumza Bwana. Zungumza Yesu.
Kuna siku sita zimebakia ndio mwaka uishe Bwana.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Tunakuaminia kwamba wewe ni Mungu ambaye hudanganya, usemi uongo.
Ndiyo Yesu. Oh Yesu.
Ukisema utabariki, utabariki.
Bariki Bwana.
Baba, kwa hizi siku sita ninatangaza muujiza wako, ninatangaza utawala wako, ninatangaza nguvu zako, ninatangaza uweza wako katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Ndiyo Bwana. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Natangaza baraka zako katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Yesu.
Receive all the glory.
Asante Bwana.
Yesu, zalika ndani yetu.
Eleka Yesu.
Yesu, tukujue vyema, tukufahamu vyema.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Kumbe kukujua Bwana ni habari njema.
Ndiyo Bwana.
Na leo Bwana, habari njema ingie ndani yetu, habari njema ingie kwetu.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Tumesikia habari nyingi mbaya, tumesikia habari za kutuvunja moyo.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Baba, zungumza habari njema, tutie moyo siku ya leo, siku ya Krismasi, ukatuponye majeraha tuliyowekwa ndani ya roho zetu na wanadamu, Mfalme, na maana ulikuja ili kusamehe dhambi.
Zungumzia Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Jina la Yesu. Ndiyo Yesu.
Tusamehe dhambi zetu, tutakase, tuoshe Bwana, nasi tusaidie wale waliotukosea Bwana, tuachilie kutoka kwa mioyo yetu, tujawe na roho ya msamaha, tujawe na roho ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo.
Tusamehe Yesu. Tusamehe Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Waliotuudhi Bwana, tunawaachilia huru.
Ndiyo Yesu. Kwa jina la Yesu.
Waliotutesa Bwana, tunawaachilia huru katika jina la Yesu.
Ndiyo Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante kwa ukuu wako.
Asante Yesu.
Mbeca njama iria itune Ngai nĩwe onanirie ũgĩthondeka njĩra iria-inĩ Isiraeli makĩringa iria ciamaumĩte thutha wacininire na maĩ Miriamu agĩkũithia rwĩmbo ũkĩinwo we nĩwe Ngai. Ngai wĩtagwo Ngai no gũtũũra wĩ Ngai we ndũgarũrũkaga no gũtũũra wĩ Ngai. Ngai ũcokagia na mwaki mũhoreria wa mĩrũthi mũthondeki njĩra iria-inĩ ũgũtũũra wĩ Ngai. Ngai mũtonya marũi Ngai mũtũkinyũkithia mũteithũri wa mĩoyo itũ ũgũtũũra wĩ Ngai. Ngai wĩtagwo Ngai no gũtũũra wĩ Ngai we ndũgarũrũkaga no gũtũũra wĩ Ngai. Ngai wĩtagwo Ngai no gũtũũra wĩ Ngai we ndũgarũrũkaga no gũtũũra wĩ Ngai. Ngai wĩtagwo Ngai no gũtũũra wĩ Ngai we ndũgarũrũkaga no gũtũũra wĩ Ngai. Ngai wĩtagwo Ngai no gũtũũra wĩ Ngai we ndũgarũrũkaga no gũtũũra wĩ Ngai. Ngai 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 ũgũtũũra wĩ Ngai. Ngai mũtũteithũri ũgũtũũra wĩ Ngai. Ngai mũtũkinyũkithia ũgũtũũra wĩ Ngai. Ũcenjagia na imera ũgũtũũra wĩ Ngai. Ndũhana mũndũ wa thĩ ũgũtũũra wĩ Ngai. We ndũgarũrũkaga ũgũtũũra wĩ Ngai. Ngai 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 ũgũtũũra wĩ Ngai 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 Ũgũtũra wĩ Ngai. Ngai wĩtagwo Ngai no gũtũra wĩ Ngai we ndũgarũrũkaga ũgũtũra wĩ Ngai. Ngai wĩtagwo Ngai no gũtũra wĩ Ngai we ndũgarũrũkaga ũgũtũra wĩ Ngai.
Ngai wakwa nĩ mũnene, ĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa. Ngai wakwa nĩ ahotaga, nĩ ahotaga, Ngai wakwa nĩ ahotaga na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa. Ngai wakwa.
Haya, rukieni si namna hii.
Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa. Ndani ya Ngai wakwa, Ngai wakwa. Eni Ngai wakwa. Ngai wakwa.
Twende namna hii.
Munene, we munene Ngai. We munene, we munene, we munene. We munene, we munene. We munene.
Haya, fanya Mungu namna hii, twende. Twende zunguka namna hii.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Ngai
wakwa nĩ kĩhoti. Ngai wakwa nĩ kĩhoti.
Ingia ukapande kidogo namna hii.
Kwanza kawaya jamani.
Kwata kawaya. Kwata kawaya. Kwata kawaya. Kwata kawaya. Iwe timu ya seo. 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 Miriam ya seo.
Nĩnakwatire Ngai wakwa, nĩnakwatire tata. Nĩnakwatire Ngai wakwa, nĩnakwatire tata. Nĩnakwatire Ngai wakwa, nĩnakwatire tata.
Sisi leo ndio tumewatayarishia chakula cha leo. So tunataka mjifunze katika ile story ndio muelewe the birth of Jesus through the acting of these children. Praise God. Amen. So to encourage pia wakiwa nyumbani tunawasomea hizo hadithi ndio saa zile wanakuja kuact wanajua from the acting the Bible knowledge. Bwana asifiwe. Na pia tu encourage nyumbani mnawafundisha memory verse ili wakikuja hapa mbele wana build confidence. Bwana asifiwe. But I'm sure they are confident right now na watawaaktia to the best of their knowledge. Wapigieni makofi.
Mimi nampa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. He, na Joseph amekaa, nishapika hata. Acha tu nimwongoje. Anyway, acha tu nimwongoje. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa, ametenda mema. We ni nani? We ni nani hata sikuoni?
Salamu Maria, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Umenijuaje? Umejuaje jina yangu?
Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hauna mwisho.
Litakuwaje neno hilo na bado simjui mume?
Roho Mtakatifu atakujia juu yako na kukufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Hey, sasa nitaambiaje Joseph? We, changanyikiwa. Hey, sasa niende kwa kazi yangu Eliza ama niende kwetu? Acha tu niende kwetu. Juu Joseph akikuja hapa, ataniua.
Baba, ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Hapa nimechoka, hii safari imekuwa ndefu. We, miezi 6, sijui zitafika lini 9. We, nimechoka. Cha kwanza hata sijapika sapa, hata sijui hata nitaanzia wapi.
Hey, na nimechoka. Huku kuna milima mingi. We, sijui nipumzike ama. Kodi!
Huyu ni nani tena? Majirani wamenichokesha. Leo huyu chumvi, huyu mwingine kesho sukari, sijui majani chai. Mbona nafikiri hapa ni supermarket? Aya.
Kodi tena.
Karibu. Oh, Maria.
Eliza.
Oh, karibu.
Ni nini Eliza?
Karibu kiti.
Asante.
Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Uliponisalimia, yani sauti yako ilipoingia masikioni mwangu, nimesikia kitoto kimeruka cha. Sijaisikia hivyo.
Umejuaje?
Mtoto amefurahi. Umebarikiwa. Hicho ulichokibeba ni kitakatifu. Anyway, karibu sana, acha nikuletee maji.
Kwetu ni ati kwetu kumejaa mafuriko.
Mafuriko? Aje sasa?
Mifugo hadi
Hakuna mvua ng'o.
Mnahitaji maombi.
Nakwambia ng'ombe zimekufa, mbuzi zote za kufia kwa barabara, mpaka zinakula mchanga.
Inaonekana. We?
Hata nimesikia huko Matapato wanazivalisha miwani ya green.
Hey. Sema.
Ati ndo zione mchanga kama ni nyasi.
Hey, huku mnahitaji maombi haki.
Aki, wewe tuombeeni sana.
Haki, haki.
Sasa mapya ya Joseph.
Hey. Joseph siku hizi amebadilika.
Ati
Joseph siku hizi hadi amemea pembe.
ule mtoto mdogo nilimwacha tu juzi.
Joseph siku hizi hadi ako na ndevu.
Ndevu makubwa hayo.
Joseph siku hizi anakasirika haraka, anapandwa na pressure. Mimi hata sijui nitafanya aje.
Boy, itabidi tu uzoee, hiyo ndio ndoa.
Acha nikwambie. Wacha nikwambie. Nilipokuwa nimekaa kwa nyumba, nikifagia fagia, nikasikia mwangaza ikanimulika.
Aha. Ehe.
Nikaangalia, mwangaza ikanimulika sana, ikaniambia ati nitapata ujauzito na huyo mtoto ataitwa Yesu.
Ati ujauzito. Aje sasa?
Ati huyo mtoto ataitwa Yesu na ataokoa watu dhambi zao.
Mtoto wa Roho Mtakatifu. Wewe ushaiona Roho Mtakatifu?
Sijai. Hadi nimechanganyikiwa.
He. Sasa utamwambia aje Joseph?
Mi hata sijui, nimekuja hapo unipe mawaidha. Juu Joseph siku hizi si ule tu mwenye ulimwacha, si ule kafupi. Siku hizi amebadilika, amerefuka.
Amerefuka. Okay, sawa. We, wacha usinipatie stress, wacha tuachane na hayo kwanza.
Sawa.
Wacha nikuletee chakula ukule, upumzike, alafu hayo mengine tutaongea baadaye, sawa?
Naomba uniletee Biblia. In Jesus name, amen.
Amen.
Asante kwa chakula.
Chakula kikoje?
Iko tamu, unajua kupika.
Asante.
Lakini mimi nimestuka hadi nimeshiba.
Usishinde kustuka stuka. Wanaume wanakuaga hivyo. Lakini itabidi ujue kuishi na wao, sawa? Wewe ujifanye tu mjinga.
Sawa.
Sawa? Aya, kwa sawa?
Niko sawa.
Aya, wacha nikupeleke kwa kupumzika. Alafu mengine tutaongea kesho. Usijali, unaweza kaa hapa hata miezi 3, miezi 6. Kwanza Joseph afikirie kama anataka bibi ama hataki.
Asante. Sawa.
Aya, twende.
Tengeneza nikae. Ah, na huyu Maria amekaa ama alipata bwana mwingine miezi 3. Ai, pana, acha tu niendelee kutengeneza, atakuja tu. Tengeneza safina yangu, tengeneza nikae. Tengeneza safina yangu. Ah, Maria mke wangu, karibu nyumbani. Umekaa sana.
Asante.
Karibu kiti. Karibu maji. Unaonekana umechoka.
Nimechoka.
Karibu chakula.
Asante. Kwanza tuombe.
Sawa.
Oh God, bless this food before we take it. In Jesus' name. Amen.
Amen. Haya.
Asante kwa chakula.
Sawa. Haya. No. Umetoka wapi?
Mimi nimetoka kwa kazini yangu Mary, kwa kazini yangu Elizabeth.
Na mbona unakaa umenona, uko na kitambi?
Acha nikueleze.
Ah.
Acha nisonge songe usinipige kofi.
Sawa.
No, take it seriously.
Good.
Sasa kabla sijaenda kwa Eliza, nilitoka na malaika akaniambia ati nitapata mtoto na huyo mtoto ataitwa Yesu.
Na nitapata mimba.
Mimba? Mako, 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 mako. Hey. Mimba tena?
Aliniambia ati nitapata mimba na huyo mtoto ataitwa Yesu.
Hebu rudia kenye umesema tena.
Ati nitapata mimba na huyo mtoto ataitwa Yesu. Na ataokoa watu dhambi zao.
Wewe leo kuna mtu atakufa ama arudi nyumbani kwao. Nikirudi kwa hii nyumba nisikupate wewe na iko kitoto chako, muende kabisa.
Nisamehe Yusufu.
Msiwapate tena hapo kwa hii nyumba.
Nisamehe.
Mimba tena. Sio bure alienda kwa kazi yake Eliza. Wewe ni nani na kwa nini unanimulika hivyo?
Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililoandikwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Oh, alikuwa ananiambia na kwa nini nimemfukuza? Na sikumuelewa. Mtoto nje Maria. Maria mke wangu rudi, nimekusamea Maria. Hayuko. Na ashaenda. I hope Mungu atamsaidia arudi. Pumzike. Mvua. Maria mke wangu, pole kwa kukukosea, nimekusamea.
Asante kwa kunisamehe.
Malaika alinitokezea na akaniambia na sasa nimeelewa.
Sawa. Kwa hivyo umeelewa? Sawa.
Tukapumzike. Vumilia, vumilia, tumefika, tumefika, tumefika. Ni hapa, ni hapa, tushafika.
Nisaidieni.
Odi, kunaweza kuwa na nafasi mke wangu anaumwa.
Karibu. Hakuna nafasi hapa, lakini unaweza enda huko kwingine.
Odi, kunaweza kuwa na nafasi hapa mke wangu anaumwa.
Nisaidieni. Hakuna nafasi lakini kumejaa.
Sawa.
Nisaidieni.
Odi, kunaweza kuwa na nafasi hapa mke wangu anaumwa.
Karibu. Hapa kumejaa, lakini kuna mahali naweza wakodesha.
Sawa, tupeleke.
Mkeo amejifungua mwana wa kiume, jina lake ndio Yesu.
Wow. Smart.
Yes. Nasikia habari kwamba Yesu amezaliwa. Ati na hii star inaenda wapi? Twende tukamfahamishe Mfalme Herode. Kama hii star inaenda Bethlehem.
Nyinyi ni nani? Nani amewapea ruhusa ya kukanyaga kwa hii compound?
Sisi ni mamajusi, tumekuja kumfahamisha Mfalme Herode kwamba kuna mfalme amezaliwa katika jina la Yesu.
Ngoja hapo. Mkubwa, kuna watu wako huku nje wanasema ati wanaenda kumwona mfalme amezaliwa Bethlehem. Niwaambie waingie ama wasiingie?
Salamu mfalme. Salamu mfalme.
Shikeni hizi zawadi. Mimi hapa ndio mfalme. Shikeni hizi zawadi mpelekee na mniletee ujumbe, mhakikishe kama ni kweli, alafu mniletee ujumbe.
Sawa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Tumekuletea zawadi kutoka kwa Mfalme Herode.
Asanteni na amani iwe pamoja nanyi.
Amezaliwa, mtoto amezaliwa, mtoto amezaliwa. Wapi? Bethlehem. Wapi? Mji wa Judea. Mtoto amezaliwa, mtoto amezaliwa, mtoto amezaliwa. Wapi? Bethlehem. Wapi? Mji wa Judea. Mtoto amezaliwa.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good and that is nature. Wow.
In front of you is
PCC Sunday School Mashuru.
ready to present to you.
Merry Christmas Carols.
And today's memory verse comes from the book of
John 3:16.
And it says,
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. Amen.
Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Come now hear the angels sing, a king was born today. And may we live forevermore because of Christmas Day. Come now hear the angels sing, a king was born today. And may we live forevermore because of Christmas Day. Feliz Navidad, tum, tum, tum. Feliz Navidad, tum, tum, tum. Feliz Navidad, próspero año, felicidad. Feliz Navidad, tum, tum, tum. Feliz Navidad, tum, tum, tum. Feliz Navidad, próspero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Twawatakia Christmas njema. Twawatakia Christmas njema. Twawatakia Christmas njema na yenye baraka. Twawatakia Christmas njema. Twawatakia Christmas njema. Twawatakia Christmas njema na yenye baraka. Feliz Navidad. Tun, tun.
Haya, na sisi tuimbe hiyo. Nisalimia mwenzako.
Praise God again. My name is Favor. Nataka kuwasomea kitabu natoka katika Isaia mstari wa 9 sema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amina. Amina.